Dozen Selection.
Kupitia page ya CEO wa WCB Wasafi, Diamond Platnumz ametujuza kwamba leo WCB Wasafi wameweza kusaini msanii mpya tarehe 2 mwezi wa pili 2023. Kupitia story yake, Diamond ameshare barua ambayo inaonyesha kuwa tayari ameweza kusaini msanii mpya ambaye ataongeza listi ya wasanii ambao wako Wasafi. Tunafahamu Wasafi kuna wasanii wengi sana. Kuna Mbosso, Lavalava, Zuchu pamoja na CEO mwenyewe Diamond Platnumz. Kwenye Insta story yake ameweza kuposti barua ambayo inaonyesha mkataba huu ulivyo, lakini pia na maneno kadhaa ambayo ameweza kuiandika Diamond. Anasema tarehe 2 mwezi wa pili 2023, another blessing day for the blessing kid, hashtag WCB for life, hashtag Wasafi. Na barua hii inazungumza mkataba wa kujiunga na kampuni ya muziki. Mkataba huu unaingiwa leo tarehe 2 mwezi wa pili 2023. Wasafi Limited, kampuni iliyosajiliwa kwa sheria za Tanzania kufanya shughuli za sanaa yenye makao yake makuu Kijitonyama. Sanduku la posta ni 105260 Dar es Salaam. Hichi ni kipande tu ambacho Diamond akaanza kuposti na akionyesha vile ambavyo akiwa na furaha zaidi kuweza kuongeza listi ya wasanii wake pale WCB Wasafi. So tusubiri tu, mimi nitakujuza hapa kwenye Get to Know ni nani ambaye anaenda kuongeza listi ya wasanii pale WCB Wasafi. Ni mwaka mpya na vitu vinaenda vipi kabisa. Huu ni mwaka wa kazi kwake Diamond, na kazi iliyoanza kwenye ngoma yake Yatapita, lakini pia sasa hivi anasaini msanii mwingine. Tutafahamu ni msanii gani wa kike au wa kiume. Baki na Dozen Selection, tutakujuza nini ambacho kitaendelea. Mimi ni JP Mchizi Kichizi, ilikuwa ni Get to Know ya Dozen Selection.